Ndugu Peter Mabula, mkurugenzi mtendaji wa The Same Quality Foundation, katibu tawala wa wilaya yetu ya Arusha, wadhamini mbalimbali mlioko hapa, watumishi wa The Same Quality Foundation, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza nichukue fursa hii kukushukuru sana we mkurugenzi wa The Same Quality Foundation kwa kubuni hili jambo na kuona kwamba kuna uhitaji wa kusaidia watu wahitaji. Na mimi nikwambie, sisi pale wilayani tumekuwa tukipokea wananchi ambao wana matatizo mbalimbali ya kiafya, na kama unavyofahamu hatuna budget. Mara nyingi tunakuwa tunawaroketi kwa watu. Kuna baadhi ya watu wamejidedicate kusaidia, japo hawasaidii kwa sana, lakini kwa wale wachache wanasaidia. Tena kwambia bwana, we nenda hapa, nenda hapa, nenda hapa, wanasaidiwa. Lakini kwa hiki mlichokifanya kinaenda kusaidia watu wengi sana. Mimi Peter Mabula ni declare interest kwamba ni rafiki yangu, lakini naona roho ya utu ndani yake. Sijui kwa sababu ni mchungaji, si mnaona? Sababu unajua watu wengi wanafanya marathon, si ndio? Lakini ni wangapi wanafanya hizi marathon kusaidia wahitaji au kusaidia watu ambao wana changamoto za kiafya? Wachache. Wengine tumekuwa tukifanya marathon kama sehemu ya kujipatia vipato. Lakini mimi nimeanza kuona mabadiliko. Wiki iliyopita tulikuwa pale na wenzetu wa Moyo Medicare, wamefanya marathon yao, lakini kwa lengo lile lile la kusaidia watu ambao watoto wenye changamoto za moyo. Lakini spirit hiyo hiyo naenda kuiona kwa wenzetu wa The Same Qualities Foundation ambao na wao wanaenda kufanya marathon kwa lengo la kusaidia watoto wenye changamoto ya midomo wazi au kisungura. Na tumeelezwa kwamba kwa mwaka huu wanatarajia kusaidia watoto 300, na kwa mtoto mmoja gharama yake ni 500,000 matibabu, hujahesabia gharama za kuishi. Hawa watu wapo ni wengi, na kama walivyosema wengi wamekata tamaa, hawana mtu wa kuwasaidia. Lakini leo hii tunapoona wenzetu wanajitokeza kwa ajili ya kufanya jambo jema kama hili, mimi nadhani jamii tuna kila sababu ya kuwaunga mkono. Na kwa kauli hii sasa niombe sana mashirika mbalimbali, hasa kupitia utaratibu wao wa corporate social responsibility, wazirudishe kwenye jamii kusaidia jamii yenye changamoto mbalimbali, hasa changamoto za kiafya. Tunazo taasisi nyingi, tunayo mashirika mengi sana ambayo sisi tunaangalia hapa, watu wengi wanakuja, mwingine anaweza akaja, bwana mimi nina tamasha langu, nataka nifanye tamasha, lakini hata lengo la msingi hulioni. Yaani kama tamasha akusanye afanye maisha. Mashirika yanajitokeza na yanatoa hela nyingi. Kwa nini asijitokeze kwa watu wenye changamoto za kiafya? Kwa hiyo mimi nitumie fursa hii kama mkuu wa wilaya ya Arusha kuomba taasisi na mashirika mbalimbali yaliyoko wilayani Arusha waguswe, waweze kusaidia jamii hii, waweze kusaidia taasisi hii ili iweze kusaidia watoto wetu, ndugu zetu, rafiki zetu ambao si kwa utashi wao wamepata zile changamoto. Na mimi niwaambie, haya mambo watu huwa hatuombi. Kuzaliwa hivyo haombi, inatokea. Na wakati huo huo pengine Mungu anafanya hivi ili aweze kuinua watu wake, aweze kuangalia namna gani jamii inaguswa na watu ambao yeye mwenyewe aliyewaumba kama ni sehemu ya vipimo vya maisha yetu. Tunajua hapa duniani sisi sote tunaamini kwamba tuna mitihani ambayo tunaipitia. Tuna utaratibu wa kwenda mbinguni, sisi sote tunaamini. Na katika utaratibu huo huwa kuna formula zake. Na moja kati ya formula ni kusaidia wahitaji. Sasa kama hamna wahitaji, maana yake huo mtihani unakuwa haupo. Lakini kukiwa na wahitaji sasa ndio Mungu anapima kwamba wewe tulikupa uwezo kiasi hiki. Je, hawa watu wangu niliokupa umewasaidiaje? Kwa hiyo ukiligundua hilo, ndio maana unakuta wenzetu wanakuja na hii nani marathon kwa ajili ya kusaidia watu wenye changamoto. Kwa hiyo ukiwarudishia furaha watu ambao hawana matumaini, Mungu anazidi kukubariki sana. Kwa hiyo mimi niombe sana ndugu zangu, hasa mashirika na taasisi mbalimbali, tuweze kuguswa sana na kusaidia. Najua muda hatuna. Nilikuwa naongea na mkurugenzi, naambia tarehe 3 mwezi wa 9 muda umetuacha sana. Kwa hiyo lakini bado tuna siku. Kupitia platform hii sasa niombe sana mashirika mbalimbali yaweze kujitokeza, waweze kusaidia hao wenzetu ili basi hao watoto waweze kufanyaje kutibiwa. Lakini nimefurahishwa sana kwa kutumia wataalamu wetu, madaktari wetu ambao kimsingi wanaendeleza kukuza ujuzi. Tungeweza kutumia madaktari wa nje, wakiondoka wameondoka, na kuwarudisha ni gharama. Sasa sijui kama tungekuwa na gharama ya kuweza kuwarudisha kila mwaka. Lakini tukifundisha hawa wenzetu wakifanya, watafundisha na wengine na wengine. Kwa hiyo unakuwa kama utamaduni, lakini na wenzetu tunawajengea experience ya kutosha ya kuhakikisha kwamba wanakuwa na uzoefu wa kuweza kushughulika na changamoto ya magonjwa hayo. Kingine ambacho napenda tukishare, sisi sote tunajua kwamba marathon inaleta pamoja undugu. Na juzi ile nilipata taarifa moja hivi nilikuwa nacheka sana kwamba kuna watu wameoana baada ya kukutana kwenye marathon. Kwa hiyo marathon ukiachilia changamoto ya kwamba inasaidia kutibu, si ndio? Kukimbia kule ni tiba, inakufanya mwili wako unakuwa ahueni, si ndio? Lakini inaleta undugu na urafiki. Leo hii kuna wakimbiaji wa Tanzania na Kenya ni marafiki, sababu inafikia pahala wanajenga nini? Bondi. Sasa pamoja na mambo yote hayo, lakini tujue kwamba tunao wajibu wa kusaidia jamii zetu. Kwa hiyo mimi niombe sana ndugu zangu, niombe sana Watanzania wote wajitokeze kuanzia sasa na kuendelea mpaka tarehe 3, wajiandikishe kwa wingi kwa ajili ya kushiriki mbio hizi za marathon. Kweli muda umetuishia, lakini bado tuna mwezi mbele. Huu mwezi unatosha. Ni mwezi au siku kadhaa? Siku 20 na kitu Na uzuri wenzetu wana vituo mbalimbali. Dar es Salaam tumesikia, Moshi, Mwanza, hapa Arusha na sehemu zingine. Kwa hiyo bado tunao muda, na mimi niombe sana waandishi wa habari, hii habari njema tuieneze kwa kasi sana ili watu waweze kujitokeza. Najua kwenye marathon wapo watu wengi sana. Kuna wengine wanapenda tu ni fun, yani kwamba akisikia marathon anafurahi. Lakini kuna wengine wao wanashiriki kwa ajili ya cash, si ndio? Wale wanaokimbia wale, hao anavizia tu kwenye mbio zile za ngapi, mimi nitashiriki kwa ajili ya kuwa mshindi wa kwanza nipate fedha. Wote wale wapo. Lakini ninaomba tu kwamba katika kushiriki kwa mbio hizi tujikite sana sana katika kujua kwamba lengo la mbio hizi ni kwenda kufanyaje? Kusaidia jamii yenye uhitaji. Na sisi kama katibu tawala alivyosema, kama serikali kwanza tunafurahishwa sana na jambo hili, kwa sababu usingelifanya wewe au taasisi yako lingekuwa ni burden ya serikali. Lakini kwa kitendo hiki unachokifanya unaipunguzia mzigo serikali, na sisi kama viongozi tuna kila sababu ya kukushukuru kwa sababu umefanya jambo ambalo sisi kwa mamlaka yetu tulistahili kulifanya, kwa sababu wajibu wa kusaidia wananchi uko kwa serikali. Lakini tunapoona watu wanajitokeza namna hii, na wakati mwingine sisi tunakuta hatuna uwezo au tuna majukumu mengi, tunafurahi na tunalazimika kuwaunga mkono. Kwa hiyo mimi nikuhakikishie kwamba serikali ipo pamoja na wewe, tutakuunga mkono kwa kila hatua utakayokuwa unaenda, na pengine ukipata changamoto yoyote, wewe njoo, sio lazima uje ofisini, unaweza ukanipigia simu tukamaliza hizo changamoto. Lakini mimi nikuhakikishie tu kwamba sisi tuko pamoja na wewe, tutakuunga mkono. Ndugu waandishi wa habari na mkurugenzi na wote mlioko hapa, labda nimalize tu kwa kusema jamani, hakuna mtu aliyezaliwa na changamoto hizo, zinatukuta. Kwa hiyo tuombe sana kwa kila mmoja wetu aongozwe na roho ya utu ndani yake, kuona matatizo au changamoto ambazo zinazunguka jamii yake na kuona namna gani ya kuweza kusaidia. Wenzetu wana utamaduni, wenzetu wa nje wana utamaduni wa kusevu kwa ajili ya kusaidia jamii. Yaani anaweka bajeti kwenye mshahara wake kwamba mimi kwenye mshahara wangu nakata 5% kila mwaka, kila mwezi kwa ajili ya kusaidia watu, na pengine hawasaidii watu wa jamii yao, wanakuja mpaka Afrika. Mimi niwape experience. Mimi nilikuwa Red Cross, ndio tulikuwa tunapata fedha za watu wa nje ambao wanakaa kusaidia watu wenye mahitaji. Kwa hiyo kusaidia si lazima uwe na kingi, ni moyo. Kwenye hicho kidogo chako unaweza ukaweka asilimia, hata kama unapata mshahara wa 50,000, ukasema 3% au 5% ya mshahara wangu na utoa kwa ajili ya kusaidia watu wenye uhitaji. Sisi tunapenda kusaidiwa, si ndio? Lakini je, sisi tunapenda kusaidia? Kwa hiyo niombe sana ndugu zangu, na sisi katika udogo wetu, na sisi katika kile kidogo tulichonacho, tutengeneze moyo wa kusaidia watu. Kwa baada ya kusema hayo, nitamke rasmi kwamba maandalizi ya the SQF Marathon yamefunguliwa rasmi. Niwakaribishe nyote wakazi wa Arusha na wakazi na Watanzania wote kwa ujumla, muanze kujiandikisha ili ifikapo tarehe 3 mwezi wa 9 tuweze kushiriki katika mbio hizi za marathon. Asanteni sana na Mungu awabariki.